Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafanya Bible study siku ya leo, nikaa nimepita kwenye mstari mmoja katika ile Isaya 66 mstari wa pili, nikakutana na mstari huu hapa. Ni mstari mzito sana na ni mstari wenye nguvu sana. Unaposoma huu mstari, soma ukiwa na tafakari kwa undani zaidi. Nami nikasoma huu mstari. Neno la Bwana linasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Bwana anatuambia mkono wake ndio uliofanya hivi vyote, vitu vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Maana yake mkono wa Bwana ndio uliofanya vitu vyote. Mkono wa Bwana ndio uliumba binadamu na vitu vyote, mimea, vitu vyote vilifanyika katika uweza wake na vikapata kutokea. Lakini hoja yangu ya msingi ni ule mstari wa pili b ambao unasema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Bwana anasema mtu atakayemwangalia ni huyu. Mtu gani huyu? Sifa ya kwanza, mtu huyu lazima awe mnyonge. Mtu aliye mnyonge, sio unyonge wa ule wa kawaida, ni unyonge ambao nitaueleza. Mtu mwenye roho iliyopondeka, mtu atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa Bwana anamtazama mtu, anautazama moyo wa mtu huyu ukiwa na sifa hizi. Kwa maana yake yawezekana ukawa ni mtu mzuri, ukaonekana ni mbora mbele za watu, ukaonekana ni mtu unayefaa, lakini kama hauna sifa hizi, maana yake Bwana hawezi kukutazama. Hivi neno la Mungu mwenyewe. Maana yake anasema kwamba mtu huyu ndiye atakayemtazama, mtu ambaye moyo wake umnyonge mbele zake, mtu aliye mnyonge. Ninaposema mtu aliye mnyonge, ni mtu asiye na majivuno. Haleluya! Ni mtu ambaye anajiona mdogo anapofika mbele za Mungu, ajihesabii haki, ajione kwamba ni kila kitu. Mtu asiyekuwa na majivuno ndio mtu ambaye Bwana anamtazama. Jambo la pili, mtu mwenye roho iliyopondeka. Manake Bwana anatazama moyo uliopondeka, moyo wa kujinyenyekeza mbele za Mungu, moyo wa toba, mtu ambaye yuko tayari kushuka pale anapokuwa amekosea, mtu ambaye yuko tayari kushuka pale anapokuwa ametenda dhambi. Mtu huyu Bwana ndiye anayemtazama. Kwa Bwana anautazama moyo uliopondeka. Kwa lazima moyo wako upondeke mbele za Bwana. Moyo wako lazima ushuke chini kwa ajili ya toba. Moyo wako lazima ujinyenyekeze. Watu hao Bwana huwatazama kwa karibu zaidi. Lakini mtu mwingine ambaye Bwana anamtazama ni yule atetemekaye asikiapo neno langu. Anasema Bwana, yeye atetemekaye asikiapo neno la Mungu ni mtu ambaye analichukulia kwa uzito neno la Mungu. Haleluya! Mtu ambaye analichukulia neno la Mungu kwa uzito, lakini mtu ambaye analitii neno la Mungu, mtu huyu atamtazama Bwana kwa karibu zaidi. Je, unataka kutazamwa na Bwana kwa karibu zaidi? Zingatia haya ambayo nimekwambia. Jambo la kwanza, moyo wako lazima uwe mnyonge mbele za Bwana, lazima uwe na roho iliyopondeka, lakini uwe ni mtu ambaye unatetemeka pale usikiapo neno la Mungu. Maana kuna watu wengine wanalisikia neno la Mungu lakini hawalibebi kwa mzigo mzito kama ambavyo Bwana anasema. Nami nakutia moyo, mambo haya ni mepesi na yanawezekana, lakini yanatakiwa wewe mwenyewe ujikane ndani ya moyo wako, na mwisho wa siku Bwana ataitazama ibada yako kwa uzito mkuu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe unayependwa na Bwana, wewe uliyebarikiwa na Bwana, na wewe uliyechaguliwa na Bwana. Unataka kutazama na Bwana, zingatia yale niliyokuambia. Mungu akutie nguvu na uwe na muda mwema wenye ushindi na mafanikio yawe juu yako.